Mambo vipi mtazamaji wa TimesMajira TV? Hii ni exclusive interview na leo tuko na manager wa Hamisa Mobetto pamoja na Idris Sultan, Dr. Ulimwengu, ambaye tutazungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na issue za management pamoja na mambo ya fashion kiujumla. Okay, umezungumzia mna brand ya viatu na suti. Kuna product yoyote ambayo mnatarajia kuizindua tofauti na hivi vitu ambavyo umezungumza?
Yes, kuna products zingine ambazo tunatarajia kuzindua, hususan vyote vitakuwa kwenye mavazi. Kwa hiyo kuna viatu vingine vinakuja aina tofauti. Kuna products zingine ambazo nisingependa mimi kuzizungumzia. Ikifika wakati wake Idris mwenyewe ataweza kuzitambulisha rasmi vizuri.
Labda kwa nini ni mavazi sio vitu vingine?
Unajua Idris ni fashion, ni mtu wa, ni fashion icon, unajua eh? Idris ana tuzo mbalimbali za fashion, sio za hapa tu nchini, hata nje ya nchi, za masuala ya fashion, na watu wengi wanamjua Idris, ni wanapenda zaidi anavovaa, anavyojua kupangilia nguo zake. Kwa hiyo yeye ni kitu ambacho kipo ndani yake, ana passion na swala hilo. Kwa hiyo sisi kitu hicho kilicho tu drive kwenye biashara kwanza ni ile passion ya yeye mwenyewe, kwamba sio kitu ambacho tumeona fulani anafanya basi na sisi tufanye. No, ni passion ambayo alionayo ya kuvaa. Kila mtu akimuonaje, bwana da, hii suti yako natamani, na yani kuna lile neno natamani na mimi suti kama hiyo, umeipata wapi, umefanya hivi? Sasa tukasema isiwe tabu, hii suti zipatikane kwa kila mtu, kila mtu aweze kupendeza.
Labda ni special, yani utofauti gani ambao let's say customer ambao wanaweza kaupata kutoka kwenye brand yenu ya suti tofauti na sehemu nyingine ambazo suti zinatengenezwa?
Sisi material kwanza, sisi tumehakikisha tunapata material tunawatafutia high quality. Yani mtu unavaa suti, sio suti leo umeivaa ikishaenda dry cleaner mara mbili mara tatu sio nzuri tena. No, sisi tumehakikisha tunapata quality ambayo mtu yote ukivaa unaweza ukavaa miaka mitatu, miaka minne. Kwa hiyo ukinunua suti, sisi tunataka uvae ni mkataba.
Una manage Hamisa Mobetto lakini pia una manage Idris Sultan na wote ni mastaa wakubwa. Kuna ugumu wowote ambao unakutana nao katika kuwa manage watu wawili, kwa sababu ni majina makubwa hapa Bongo?
Kiukweli hamna ugumu ambao mimi naupata, kwa sababu huwa mimi ni kijana mwenzao, eh? Kwa hiyo katika kuangalia mtu ninayefanya naye kazi, huwa naangalia mtu ambaye tuna malengo sawa. Naangalia mtu kidogo mwenye picha kubwa ambaye anatamani kufika mbali. Kwa hiyo kwa sababu mimi mwenyewe natamani kufika mbali, ningekutana na mtu kama huyo, huwa naona moja kwa moja we can click and work together. So nikimwangalia Idris ndivyo alivyo. He's a fighter, he's a champion, ana spirit ile ya ushindi. Nikimwangalia Hamisa it's the same, yani she's a fighter, yani anaamini kwamba hamna kufeli. So wote hao ni watu ambao hivyo tu ni vitu ambavyo vinatufanya tuna connect vizuri na kuweza kufanya kazi. Kwa changamoto haijawahi kuwepo. Lakini vile vile mimi sifanyi kazi peke yangu. Umeona? Mimi naweza nikawa naonekana mbele, lakini nina watu ambao niko nao. Sijui umenielewa. Hamisa kama Hamisa tu brand yake, kuna watu tofauti tofauti. Idris kama Idris, kuna watu zaidi ya 10 ambao wapo nyuma. Kwa hiyo si operate mwenyewe. Kwa hiyo ugumu, timu yote ile ndio inasaidia sisi tunafanya kazi kwa pamoja vizuri.
Yes, bwana huyu alikuwa ni manager wa Idris Sultan pamoja na Hamisa Mobetto, yani namzungumzia Dr. Ulimwengu. Of course tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na issue nzima ya kumanage mastar. As we know, ana manage Hamisa Mobetto pamoja na Idris Sultan. Of course pia tumezungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya fashion, hususan ni brand nzima ya Idris Sultan, ile brand ya suti, na ametueleza kwamba kuna ujio wa product nyingine ukiachana na hiyo brand yao ya suti pamoja na viatu. Na kufikia hapa mimi sina la ziada. I go by the name of Yusuf Muhammad Digosi, na kukumbusha tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia TimesMajira, Twitter tunatumia TimesMajira, na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube tunatumia TimesMajira TV. Bye bye.